Yes, miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho of course kimekuwa kikiendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni ujio wa Zuchu Master Classic ambacho of course kimeonekana kimekuwa na mapokeo mazuri sana, ambapo tumeona watu wengi wameingia kwa ajili ya kushiriki na ameweza kutangaza hata ada pia ambayo watu wanaotaka kushiriki, na alitangaza akasema kwamba ada ya mafundisho hayo of course ni shilingi 500,000 kwa wale ambao wanahitaji kwenda kufundishwa. Hapo anazungumzia managers wanataka kufundishwa namna ambavyo ya kumtreat msanii, lakini pia dancers, lakini pia wasanii kwa maana ya waimbaji, lakini pia pamoja na DJs, au sio? Sasa hii imekuwa ni kitu kikubwa sana, na hata watu wengi sana wamekuwa wakimpongeza Zuchu kwa namna ambavyo ameweza kuiendesha hii jambo lake, kwa sababu kuna wakongwe ambao wanaweza kufanya hivi, lakini huyu ambaye si mkongwe ameweza kuja na idea kubwa na ni kitu kizuri sana kwake, au sio? Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Ricardo Momo, kaka yake na Diamond Platnumz of course, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumpongeza Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Ameandika ujumbe ambao unasema hivi: hongera sana Zuchu, kwenye mabano akaweka mama kijacho, alafu akaweka emoji za kucheka. Una akili kubwa sana, sio muoga, unapambana na hujali chochote. Sasa naamini Mungu anakupa kufanana naye. Zuchu akaja akajibu hapa, asante sana, maneno yako yananipa nguvu zaidi ya kuendelea. Mungu akubariki na kukuenzi sana, au sio? Sasa ukiangalia ujumbe ambao ameandika Ricardo kwenye mabano pale ameweka mama kijacho afu akaweka emoji za kucheka. Of course tunafahamu kwamba Zuchu sasa hivi ni mjamzito. Hata Baba Levo pia alituthibitishia kwamba Zuchu ni mjamzito, na ndio maana alisema kwamba hawezi kuzurura na Diamond sasa hivi kwa sababu hali yake, yani sehemu aliyofikia sasa hivi ni mimba kubwa ambayo hata kuificha tu anaweza asiendelee kuificha, au sio? Kwa hiyo na Ricardo naye pia ametusanua kwamba Zuchu pia ni mjamzito. Kwa hiyo ukiangalia katika ile ambalo limekuwa likisemwa semwa kwamba sio mjamzito mara nini, lakini Ricardo naye pia amekuja kuonesha kwenye mabano pale, yani kwa msisitizo kwamba ni mama kijacho, au sio? Kwa hiyo wanatarajia kumpata pale ndugu yao mpya ambaye anaweza kaongeza familia na mambo kakaa vizuri, au sio? Tunafahamu kwamba walishai kufanya hata pia washaenda kufanya ultrasound na kufahamu kwamba ni jinsia gani ya mtoto wa Diamond. Mwenyewe aliweza kuposti kwamba anamsubiri sani wake, anamsubiri mtoto wake wa kiume wa kwanza ambaye of course atakayefungua dimba kwa Zuchu, au sio? Tunafahamu Zuchu, I mean kwamba tunafahamu Diamond yuko na watoto wengine wanne, kwa hiyo atakuwa ni mtoto wa tano ambaye Diamond atakuwa ameongeza familia. So kuna upande kwa comment nini hasa kwa hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamond, Zuchu, lakini pia kakake na Diamond Ricardo Momo pamoja na wewe pia kama shabiki yao, nini comment yako?